I also want to thank all of you.
Muhula wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC utamalizika tarehe 11 mwezi Novemba mwaka ujao, miezi miwili tu baada ya uchaguzi mkuu utakaofanyika Agosti mwaka huo. Muungano wa Jubilee sasa ukipendekeza kuongezwa kwa muda wa kuhudumu wa tume hiyo kwa kati ya miezi 3 hadi miezi 6. Kulingana na Duale, uwezekano wa uchaguzi kurudiliwa sio tatizo, bali muda huo ni kuruhusu tume hiyo kuhudumu hadi pale tume mpya itakapobuniwa.
So that they don't leave the office without handing over to a new team. That's why I'm suggesting 3 months to 6 months extension, not for the general election, but to do what we call, they call it themselves, and a review and analysis report on the entire 2017 general elections, so that they can give it to the incoming commissioners. And then Parliament, which is the 12th Parliament, to get another 6 months to fast track the process of appointing new commissioners.
Mabadiliko haya ya katiba yanafanywa kupitia kwa kamati ya sheria ya bunge kabla ya kuwasilishwa kwa wabunge kwa mjadala.
Once we agree with the Legal Affairs Committee, we will draft a bill very fast, bring it to the House. We need 3 months, 90 days for it to mature. And then because of the constitutional amendment, 3 months to mature. Hopefully by May, we dispose it off. Then psychologically we shall be very comfortable.
Lakini huku Jubilee ikijiandaa na hayo, muungano wa CORD bado unalalama kuhusu uwezo wa tume ya IEBC kuendesha uchaguzi huo, ukitaka tume hiyo kuvunjwa kabla ya uchaguzi ujao. Kulingana na mwenyekiti wa ODM John Mbadi, tayari huduma ya vijana ya NYS imesajiliwa kutumika katika wizi wa kura.
We expected that after IEBC confessed that there were mistakes with regards to 2013 election, that there would be proper preparation going forward to 2017. 18 months from election, there has been no attempt to improve the system that IEBC is planning to employ in registering voters. What we see is a system that is skewed to favor the strongholds of our competitors to our disadvantage.
Ni madai ambayo tume hiyo imepuuzilia mbali, afisa mkuu wa IEBC Ezra Chiloba akiahidi kuzungumzia swala hilo kwa undani hivi karibuni. Esther Kahumbi Makori, Citizen Nipashe.